Hatuboi na hatutamwacha mtu yoyote anayehujumu Simba. Hatutamwacha mtu yoyote anayehujumu Simba. Sisi tumeshawasha moto. Tumeshasema hatutamwacha mtu salama yoyote anayehujumu Simba. Hii Simba inahujumiwa. Simba ni mioyo ya watu, ya wapenzi wana Tanzania na wana Simba Sports Club. Kwa hiyo sisi tunaumia sana kuona mwenendo unaokuja huu, mwenendo ambao sio mzuri. Sisi tunafungwa goli 5, hakuna kiongozi yoyote aliyokuja akasimama kuja kutueleza kwa nini goli 5 tumefungwa. Kwa hiyo nasema hivi,
Wanakuja tunaambia kocha tumeachana naye.
Wanamtoa kafara kocha, wameshamtoa kafara kocha, bado na wenyewe viongozi tunataka viongozi wajiuzuru.
Wanaomba Mungu waje nyumbani kwao.
Tunataka viongozi wajiuzuru, la sivyo tutaenda nyumba kwa nyumba kwenda kumtafuta Mangungu. Na zima moto, na sita boa wala sita poa, mwanzo mwisho mpaka Mangungu
mpaka kieleweke.
Tunasema ukweli hapa, tumeshasema, tumesema ukweli. Uwanjani tukikutana uwanjani kucheza mechi ya kimataifa, wimbo utakuwa ni huo huo. Kama hajajiuzuru, kama hatajiuzuru hatutakuja uwanjani. Kama hatajiuzuru hatutakuja uwanjani. Kama hajajiuzuru hatutakuja uwanjani. Hii habari imefika dunia nzima. Hii habari imefika dunia nzima. Hii habari imefika mikoa yote. Kama hatajiuzuru viongozi,
hatuji uwanjani.
Tumechoka.
Tunamwambiaje? Aandae na jeshi, aandae migambo, aandae askari, anaondoka.
Lindeni mali zenu, cha msingi ndio hicho. Bwana, mechi mbili, tusikilize kidogo. Mechi mbili za karibuni hamjapata matokeo ambayo mnayapenda.
Ndio.
Mlipoteza na mtani, akafukuzwa kocha. Au sio bwana? Lakini leo mmetoka sare, mnasema Mangungu hamumtaki. Mwisho wa siku katiba yenu inampa nafasi gani Mangungu kumuondoa? Kwenye katiba inasema asilimia 51 ndo za Mangungu, 49 Lakini ukiangalia akiingia kwenye vikao vya bodi Mangungu anaingia kama mjumbe wa kawaida tu.
ataondoka kwa Bakola. Wewe subiri.
Sawa.
Hana maamuzi yale ya asilimia 51.
Angetuambia.
Mnawezaje sasa ujumbe wenu ukafika sawa sawa na mkapata matokeo ambayo mnahitaji? Tatizo ni Mangungu, tatizo ni katiba yenu, tatizo ni nini kwa Simba?
Mangungu, subiri Subiri mjibu.
Tatizo ni Mangungu.
Tunasema hivi, Mangungu kasimama kwenye asilimia 51 Na sisi tumesimama kwenye asilimia 51 kama mashabiki.
za kwetu.
Sisi sio mashabiki wa Mo, ni mashabiki wa Simba Sports Club.
Sports Club.
Kwa Mangungu.
Pamoja na yeye Mangungu. Lakini wenzetu wanaoshirikiana na sisi
Kwa hiyo kama Mangungu yeye ameshindwa kushirikiana na sisi kutuambia kinachoendelea ni nini. Sawa, kuhusu Simba Sports Club tumefungwa goli 5, tumekuja kupoteza tena pointi 2 hapa leo kwa hiyo na Namungo. Kwa hiyo nasema kwamba yeye kama ana asilimia zetu 51 tunataka angekuwa ameshatoka hadharani kuja kutuambia mashabiki na wapenzi wa Simba Sports Club pamoja na wanachama kama sisi, sawa, atuambie ya kwamba bwana, kilichotokea hiki kufungwa goli 5 imetokea nini, atuambie. Sasa mpaka leo amenyamaza kimya, kanyamaza kimya. Anafikiria nini mpaka kunyamaza kimya wakati sisi tunaumia mioyoni? Watu wamekufa watu 5 katika mechi ile. Goli la 5, watu wamekufa watu 5 katika mechi ile. Watu wameparalyze kwa katika mechi ile. Sasa tunasema kwamba kuliko watu endelee kufa kwa ajili ya Simba, waachie kama viongozi. Watu wache kwanza na Simba, tutafute kiongozi wa mpito kwa ajili ya kuisimamia mpaka tutakapofanya uchaguzi mwingine. Kwa hiyo watu wache kwanza kama viongozi kama kina Mangungu na Terageni.
Kwenye upande wa katiba yenu hapo, katiba ya Simba
ili kauli gani?
Ili Mangungu aondolewe, anaondolewa kwa mkutano. Inatakiwa mfike 1000.
Atatoka na Bakola. Yaani na Bakola.
Sikiliza.
Atatoka kwa Bakola.
Sio kwa kanuni, kwa bakola.
Tulishawahi kufungwa na Yanga goli 5.
Lini hiyo?
Mwaka 70 na ngapi ile tulishawahi kufunga katika historia. Walijiuzulu, viongozi walijiuzulu. Sasa yeye leo mpaka yeye ni nani mpaka ajiuzulu?
Kwa anatakiwa atoke ofisini. Anatakiwa atoke ofisini, si ndio?
Ndio, alitakiwa ajiuzulu.
Kwa sababu mmefungwa 5,
Sio wa kwanza, sio wa kwanza. Hawajatuambia kitu gani kilichosababisha mpaka leo tumefungwa goli 5. Hawajui hajaita conference ya waandishi wa habari watuambie sisi kama mashabiki wa Simba.
Wanamuonea kocha wa watu. Kocha wa watu kafanya nini? Wanamuonea kocha kafanya kitu gani?
Leo hiyo umemtoa kafara kocha, wanatoa kafara wachezaji.
Kafara tu.
Kocha sio sahihi kufukuzwa.
Kocha sio sahihi. Kocha sio sahihi.
Kocha
Kocha kaangusha jumba bovu.
Sawa.
Kocha atakao ondoke na watu, asiondoke peke yake.
Kocha amemuonea.
Simba.
Kocha amemuonea.
Simba. Tuko upande wa Mangungu. Ndio ambaye tuna mamlaka ya kumweka pale na kumfukuza.
Kocha amemuonea.
Hatuna imani naye. Kuanzia leo Mangungu ajiuzuru, iwe kilazima iwe kihiari. Kama hataki Selemani Mangungu.
Anaondoka kwa bakola. Bakola.
Kama hataki tunamwomba kwa heshima. Asitaki tumvunjie heshima. Ishafika mwisho wake, kila kazi mwisho wake. Japokuwa katiba inasema bado inabidi endelee. Sisi kama wanachama na mashabiki tuko upande wa Mangungu, hatumtaki.
Hatumtaki.
Anamuongoza nani? Haya, sisi hatumtaki, tunaongoza nani?
Hatumtaki Mangungu.
Sisi hatumtaki Mangungu, anamuongoza nani?
Atamuongoza nani?
Atoke.
Atoke tu.
Selemani.